Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake, leo akatupa uhai, akatupa na afya na hatua, tukaweza kushikilia mahala patukufu kama hapa. Tusema alhamdulillah ala hadhihi ni'ma, na ambao kubahatika ndugu zetu ni wagonjwa, inshallah Mwenyezi Mungu ayapoze magonjwa yao, na ambao washatangulia barzakh, Mwenyezi Mungu ayajalie makabri yao yawe ni rawdatan min riyadil janna, na sisi siku ya kufa tufe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tuendelea na mada zetu saa 10 inshallah wataingilia katika durusi za fiqhi, kwa sababu fiqhi ni kitu ambacho muhimu sana, ndiyo ilmu ambayo hukufundisha wewe umtii Mwenyezi Mungu, ufanye ibada kwa namna inavyotaka sharia. Na jana tuko tukieleza habari ya tayammum na tukaiwata, tukasema leo tutaikamilisha insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amartuka alkhaira lakin ma atamartu bihi wama istaqamtum fama qawli laka istaqimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wala tazawwadtu qabla al-maut nafilatan ولم أصلي سوى فرض ولم أصومي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورمي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وشد من سغب أحشاه وطوى تحت الحجارة كشحا مترفا أدمي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. رضاك خير من الدنيا وما فيها، رضاك خير من الدنيا وما فيها. يا نظرة منك يا سولي ويا أملي يدانا، رضاك خير من الدنيا وما فيها. وراودته الجبال شم من ذهبي، وراودته الجبال شم من ذهبي. عن نفسه فأراها أيما شمامي يدانا، رضاك خير من الدنيا وما فيها.
زهده فيها ضرورته، وأكدت زهده فيها ضرورته. إن الضرورات لا تعدو على العصم يدانا، رضاك خير من الدنيا وما فيها.
رضاك خير
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم عليه.
ما صل. وبدت في رضاعه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء، إذا بتوا ليتمه مرضعات قلنا ما في اليتيم عن غناء. اللهم صل.
اللهم صل وسلم عليه.
فأتته من آل سعد فتاة قد أعطتها لفقرها الرضعاء، أرضعت لبانها فسقتها وبنيها ألبانهن الشاء. اللهم صل.
اللهم صل وسلم عليه.
أصبحت شولا أجافا وأمسات ما بها شائل ولا جفاء، أطلب العيش عندها بعد محل إذ غدا للنبي منها غذاء. اللهم صل.
اللهم صل وسلم عليه.
يا لها منة لقد ضعف الأجر عليها من جنسها والجزاء، وإذا سخر الإله ناسا لسعيد فإنهم سعداء. اللهم
اللهم صل وسلم عليه.
حبتنا أنبتت سنابيل وعلى حبتنا أنبتت سنابيل وعلى لديه يستشرف ضعفاء، لديه يستشرف ضعفاء. وأتت جاته وقد فا صلاته، وأتت جاته وقد فا صلاته، وبها من فصاله برهاء، وبها من فصاله برهاء. فالله يرحمنا وعنا بفضله ولا يعملنا بكسب عدله ببركة هذه ختام رسله أحمد الإمام المتقين الأبرار، والحمد لله رب العالمين.
ارحمنا آمين. وعنا بفضل ببركة هذه المدينة والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. Katika kuendelea katika darasa la fiqhi, tuendelea kuieleza tayammum, na leo tumependelea kueleza shurutu tayammum, sharti ya mwanadamu kutayammum.
Je, aweza kutayamam mathalan kwa unga au tokaa au jivu, itafaa? Watuambia wanawazuoni wa fiqhi, shurutu tayammumi 10, sharti ya Muislamu wakati akikosa mai ni lazima ipatikaniwe mambo 10. An yakuna biturabi, ipatikaniwe tayammum kwa mtanga. Wa yakuna turaba tahira, na mtanga ni lazima uwe tahara, usiwe una choo cha paka, choo cha mbuzi, choo cha kuku, uwe tahara. Wala yakuna mustamalan, wala usiwe ule mtanga umetumiwa, mwenzako ameutumia kisha akakupa na wewe, kinyume cha mai. Mai ikiwa mwenzako ametumia, yako katika keni, yeye amechukua akatawadhia, akikubakishia na wewe waweza ukatawadhia. Maji yaweza ikiwa si mustamal, ikiwa mtu akutawadha ndani ya beseni, akitawadhia ndani ya beseni itakuwa mai ni mustamal. Na mtanga kama tulivyoeleza jana, ni lazima wakati unapopiga ule mtanga, zile rashashati zake, tatuko zake usirudishe katika ule mtanga, kama umeutia katika boksi au umeutia kwenye beseni au kwenye pepa bagi. Sasa ndio wakatuambia wanawazuoni, wala yakuna mustamala, ule mtanga usiwe umetumiwa. Wala yukhalituhu daqiqun, wala ule mtanga wa kutayamamia usiwe umeutanganya mathalan na unga, wa nahwu, na mfano wa unga. Wa an yaksidahu, tena ule mtanga lazima aukusudie. Kinyume mathalan ikiwa mvua yanyesha, wewe uko barabarani, waweza kutia nia ya kutawadha ukatawadha kabisa. Waweza kutia nia mvua yanyesha mathalan, ikiwa una hadathi kubwa, waweza ukaondosha, bora tole mai yasikilie katika basharan sha'ran wa bashara. Lakini tayammum huwezi kwamba mathalan limepita gari likarusha vumbi la mtanga, sasa wewe ukasema na wetu istibaha fardh as-sala, na wetu istibaha fardh al-hadath al-akbar, haitofaa. Ndio wakatuambia wanawazuoni, falau safatu rihu, lao upepo ikarusha vumbi kama lile mathalan, haitofaa. Faraddadahu, yeye akarudisha rudisha kaipakapaka kwa lile vumbi ambalo limerushwa na mtanga. Watuambia wanawazoni, lam yakfihi, haitotosha. Kutayamamu namna gani? Atuambie Sheikh, wayajibu, ni lazima wakati unapotayamam, ikiwa mathalan umetayamam na mai ilikuwa yako, lakini ukawa wewe una baridi, ni baridi, wasikia baridi sana, itabidi swala ile uirudishe. Lakini ikiwa tumetayamam kwa sababu ya kuyakosa mai, tuko mashambani, maji hakuna, tukatayamam, kisha tukirudi zetu muini, mai yako, je, yafaa tufanye nini? Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa kuna masahaba wawili. Masahaba kama hawa wakakosa maji. Walipokosa maji wakatayamam, na Mtume mwenyewe siku hizo yuko hai. Kisha baada ya washaswali wakapata maji. Basi mmoja katika hawa masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawadha, akairudisha swala, akailipa. Yule wa pili asema la, mimi nishatayamam, sitorudisha tena, mambo yamemalizika. Wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, sisi tulikosa mai nde ya mui, kisha tukatayamam ya Rasulullah, kisha tukaswali, baadaye tukapata maji baada ya tushaswali. Huyu mwenzangu huyu amerudisha swala, lakini mimi sikurudisha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, namna wote wawili Alivyowapa jawabu mzuri yenye kuwaridhisha wote wakafurahi. Mtume akamwambia yule ambaye alirudisha sala baada ya kupata maji, Mtume amwambia laka ajran, wewe utapata thawabu mara mbili, au wewe umepata thawabu mara mbili ya kuwa uliswali wakati maji umekosa, kisha umeyapata maji, basi wewe Mwenyezi Mungu atakupa thawabu mara mbili. Na wewe ambaye hukurudisha ilitosheleza tayammum, anta laqad asabta sunna, wewe umepata sunna, na sunna ni lile jambo ambalo lafanywa na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hadhir, akamwambia wewe umepata sunna kabisa, manake hivi ulivyofanya wewe umeifuata sunna ya mimi mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wote wakawa wako sawa. Na wewe ikiwa umetayammam, ikiwa ni msituni, mambo yamekwisha. Ukisha kuswali kwa tayammumi moja yako khalas. Lakini ikiwa ni muhini, maji hayatoki mathalan, ukatayammam kutunga wakati maji yakitoka, ni wajibu wako au wajibu wangu ile swala, maadamu ni swala ya mjini, iwe nitakuwa mwenye kuilipa. Ndio wakatuambia shekhe, ni lazima tayammum iwe mtanga, mtanga tohara, na mtanga ukusudie, sio lipite vumbi, gari lirushe vumbi, au uje upepo mkali urushe mitanga mivuma vumbi, basi mimi niwe mtanini raddadahu, ikawa mimi nitautukua ule mtanga ule vumbi, niwe narudisha katika uso wangu na mikono yangu. Anasema watuambia wanazuoni, lam yakfi, haitotosha sampuli hiyo. Wa yamsaha wajhahu, na kutayamam kumbe ni kupangusa katika uso, wa yadaihi, na katika mikono yake, bidharbatain, mapijo huwa ni mawili tu. Na wetu istibaha fardhu sala, wapiga katika ule mtanga namna hini, alafu wakukuta mbali, kisha unapangusa kwenye uso wako, hiyo ni dharba ya kwanza. Kisha wapiga tena pigo la pili. Ikiwa mathalan una pete ni lazima uivue. Ikiwa mathalan umetia kitu chochote, umefunga hapa, ikiwa umefunga umejifunga raba bendi au umefunga umevaa saa, ni lazima uivue, kwa sababu ule mtanga mwembamba upate katika ule mkono wako vizuri. Kwa hivyo utapiga pigo la pili. Ukipiga pigo la pili itabidi utoe pete au ikiwa ni saa uvue. Ukisha kuvua ile saa au pete, itakuwa mikono iko safi. Hapo ndio utaanza kuupukusa au kuupangusa mkono wa kwanza, uende nao mpaka mwisho, alafu uzungue namna hili na ushike mkono wa pili uwe utaupeleka, alafu hapa urudishe namna hili pale palipokuwa na saa, uivue saa upitishe, alafu ufanye hivi, itakuwa tayamamu yako iko sahihi. Hapo janaba lishaondoka, hedhi ishaondoka. Ikiwa lolote ulonalo kubwa la kufanya wewe usiswali, usikae msikitini, huwa khalas. Sasa ukitaka kuswali haitotosheleza tayamamu ile, ni lazima upige nyingine. Ile ilikuwa ya kuondosha hadath bidharbataini, kwa mapigo mawili. Na tayammum ni kinyume na udhu. Udhu ajabu, waweza ukatawadha na ili hali wewe una najisi, kisha najisi ukaiondosha na udhu wako upo. Lakini tayammum haitofaa. Wewe umekwenda mathalan, umekwenda kwenda hadathi, umekwenda mathalan, umekwenda kukojoa, sasa bado hujajiswafisha, tayammum haikubali. Lazima wayuzila najasa awwala, ni lazima mwanzo uondoshe najisi. Lakini udhu waweza mwanzo ukatawadha ukitaka, kisha ule mguu wako ukauondosha najisi, lakini tayammum haikubaliki kufanya hilo. Na kabla hujatayammum hakikisha mwanzo qibla chiko wapi. Kabla hujatayammum hakikisha umekibla ushakijua kibula.
Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, ni lazima wa an yajtahida fil qibla qabla, jitahidi kukitafuta qibla, kuangalia qibla chiko wapi kabla hujapiga mapigo yako ya tayammum. Wa an yaqa tayammum, na tayammum ni kinyume cha udhu. Udhu hivi sasa wewe umeswali alasiri, magharibi iko mbele, isha iko mbele, waweza hivi sasa umetawadha alasri, umeswalia udhu wako swala ya alasiri, waweza ukauweka udhu ule ukaswalia na magharibi, waweza ule udhu ukafaa kuswalia na isha. Na ikiwa wewe mathalan usiku hutolala, utakuwa katika qiyamul layl na tahajjud, hutokwenda katika kujisaidia hadathi kubwa au ndogo, au hutotokwa na hadath, basi udhule waweza ukauswalia na alfajiri. Na ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekujalia usende tena mathalan mtana pale usubuhi, ukiamka alfajiri baada wewe hukwenda haja, basi udhule waweza ukauswalia na dhuhuri. Au ukajiziia mathalan, tuzungumza mfano wa udhu, waweza udhule wayana ukaswalia na alasiri na magharibi na ishai na alfajiri, bora tu wewe labda uwe kama malaika, wewe huendi haja, basi waweza ukaendelea na udhule wako, ikiwa ni siku 100, ni siku 50, uwezo wako. Lakini tayammum haikubali, ni lazima wa an yatayammama wa an yaqa tayammum, ni lazima tayammum ipatikaniwe baada dukhuli alwaqti, wakati ukiingia wa swala. Hapo sasa ni wajibu wako uweke mtanga wako, piga dharbataini, utaswali, funga kiboksi chako, funga kikapu chako, ondosha beseni lako, ungojee wakati wa alasiri wa magharibi, upige tena ishai, upige tena. Je, nataka kusoma Qur'ani? Tukaeleza kwamba la, Qur'ani waweza ukasoma, shauri yako juzu utakazo kwa tayamam moja. Salatul janaiz, mwenzetu amekwenda mbele za Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe amemtukua, waweza kuswalia swala za jeneza utakazo kwa ile tayamamu yako moya. Wataka kuswali tarawih, ruhusa. Wataka mwenyewe kufanya la sunna, utakalo, sunna hazikatazwi. Qiyamul layl, ukisimama mwenyewe usiku, tahajjud, tarawih, qablia, baadia, sunna zote utakazo kwa tayammum moja waweza ukaswali. Wa yatayammama, wakatuambia wana wazuri, lakini lazima utayammam likulli fardhin, kila swala ya faradhi. Sasa watuambia wana fiqhi, tumeeleza sharti zake, sasa tueleza furudhi, fardhi za tayammum. Fardhi za kutayammum watuambia wana wazoni khamsa, basi ni tano tu basi. Al-awwalu, sharti ya kwanza, fardhi ya kwanza, naqlu, ni lazima ule mtanga uugurishe, yani upige katika ile pepa bagi yenye mtanga au kikapu au beseni au kwenye boksi au kwenye ardhi, piga pale. Ukipiga bila ya kupiga wewe ukatukua tu ukajipakapaka, sheria itakubali. Athani, fardhi ya pili, niyatul istibaha, ni lazima utie nia ya kuhalalishiwa ile swala, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyokuwa sisi waja wake anavyotupenda. Angalia, wapiga mitanga, wajipaka mitanga kwenye uso, wajipaka mitanga au vumbi la mtanga kwenye mikono, kisha uwe utaswali uandikiwe thawabu za swala kamili, uwe utaswali tarawih, tarawih yako iwe ni sahihi, uwe utapiga tahajjud sahihi, na ili hali umejipaka mitanga tu. Angalia dini yetu namna ilivyo sahali, namna ilivyo mzuri, namna inavyomtaka mtu kila leo asipitikiwe kabisa, isipokuwa apitiwe na uzuri. Basi ndio Mola akajalia wakati tukikosa mai, fatayammamu swaidan tayyiba, yani tutayammam mtanga uwe ghairu mustamal, mtanga uwe swafi, hauna najisi. Mola iliutaka Mwanadamu kila leo awe atamtaya Mola wake, kila leo atamsujudia Mola wake, isiwe ni sababu ati hakuna mai basi mimi nikae ati siswali na ngojea maji yatoke. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kila leo aabudiwe. Ndio mwenyewe Mola akatuumbia baadhi ya nchi zingine, kuna nchi zingine sasa ni usubuhi wamelala, yani wamepiga tahajudi zao, sasa wamelala, wakiamka asubuhi waingia katika Ramadhani. Sisi karibu kumaliza yani Ramadhani jioni, mwingine sasa ndio jua latoka. Kila leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake ataka aabudiwe kila leo, kila wakati, kila dakika, kila sekunde. Ndio tukaruhusiwa haya mai ambayo kwamba ikiwa umeyakosa isiwe Muislamu ndio sababu, mimi bwana siko tahara, bwana mimi sina udhu, maji bwana hayatoki na ngoja mai yatoke. Mola la, ametumaliza hoja zetu, ametuwekea mtanga, ardhi ya kuswali iko tayari, masjidan wa tahura. Sasa ili leo usitoe kisha yani reason yoyote, bwana ya Rabbi, mimi nilikuwa pangine mauti za kufikia, mbona kuswali? Ya Rabbi, ilikuwa hakuna maji. Wewe mtume wangu amekusomea wewe, hukusoma Qur'ani, hukupata wanawazuoni, ulikuwa wapi wewe? Kwa nini usiulize? Na Mola mwenyewe akatuwekea fatayammamu sa'idan tayyiba. Sasa wewe na mimi wakati tunapotia ile nia, ni nawaitu istibaha, nawaitu listibaha, nanuia kuhalalishiwa fardhi aljanaba, fardhi alhaidh, fardhi alwudhu, yani maana yake wahalalishiwa na Mungu kwa sababu kutumia mai. Wayajibu, ni lazima karnua ile nia uifungamanishe bidharbe, pale unapopiga ule mtanga wako, na wetu istibaha fardhi sala, nia iko hapo, unapiga. Na tuambiwa innamal a'malu binniyati, amali ni kutia nia. Na riwaya nyingine, nia hutiwa ndani ya moyo, watalaffudhu biha sunna, kuitamka nia ni sunna. Waweza mwenyewe ukatia nia ndani ya moyo wako, na wetu istibaha fardhi sala. Na mwingine akitaka atamke aweza kutamka, kwa sababu talaffudhu biha, talaffudh kuitamka nia sunna, si lazima tia ndani ya moyo kwamba mimi sasa nanuia kwa Mola wangu istibaha fardhi sala. Wastidamatuha, ile nia kila leo uifuzishe, ikiwa ni katika moyo, ikiwa kwa kuisema, sababu umepiga pigo la kwanza, umetia nia, isikatike, kisha upige la pili, na ile nia iwe itaendelea ila mashi wajhihi, mpaka uwe utaupukusa au utaupangusa ule uso wako. Fa in nawa mathalan watayammam, ukanuia bitayammumi istibaha alfard, kwamba wewe wataka kuswali alasri, wataka kuswali adhuhuri, watuambia wanawazuoni swalla alfardha wanafla. Ukimaliza wewe isha yako, ingia katika baadia, ingia katika tarawih, ingia katika tahajjud, ingia katika sunna zako zote za usiku ambazo mwenyewe wataka kuziswali. Inna nashi'ata layl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu khila, hakika sunna za usiku ni sunna ambazo kwamba bora kabisa na mazuri mwanadamu awe usiku. Usimpitikie usiku kwa kufungua maredio, usipite usiku wa Ramadhani kufungua ma TV, usipite usiku wa Ramadhani kwa kufungua sijui simu zako hizo kuangalia hili na hili, bali upite usiku bidhikrillah, ndio ukapewa tayammum. Upite usiku biswalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, upite usiku. Je, usiku wako mpita kwa nini? Upite usiku mwenyewe umesimama, na si lazima kuswali rakaa nyingi zikuchokeshe. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu aliinuka usiku akaswali raka mbili tu, basi mbili peke yake.
Akaswali raka ya kwanza kuanzia Suratul Baqara, baada shamaliza mwenyewe Fatiha, akaenda mpaka akasikilia juzu ya 15 kwa raka moja. Ona, hakumtia mtu dhiki, raka moja tu akazipiga juzu zake 15 na huku mwenyewe amesimama mzuri. Alipoinuka katika sijda ya mwisho, ameinuka raka moja, akapiga Suratul Fatiha usiku, akashika juzu ya 16 mpaka kul a'udhu birabbin nas, raka mbili mwenyewe ashamaliza kwa uzuri. Hapo hapo talaat alfajr, alfajiri ikachomoza, piga alfajiri yake, akapiga kabli alfajiri na akaswali swala yake alfajiri. Na wewe ukiwa waweza kusimama usiku kwa raka mbili tu, usome mwenyewe mpaka juzu ya 15, kisha umalize ya 16 mpaka juzu ya mwisho, sura ya mwisho Nas, hukatazwi. Lakini ikiwa mimi sitoweza nisimame usiku kucha, la, siwezi, basi mimi nitaswali tarawihi zangu ikiwa ni raka 8. Maana yake tuambiwa Mtume aliwahi kuswali raka 8, lakini raka 8 hizi Mtume ilikuwa Ramadhani mwenyewe ni hizo 8. Ikiwa si Ramadhani ni hizo 8, lakini tarawihi zenyewe ni zile rakaa ambazo twaziswali 20 rakaa, kisha twaswali na witri 3, mambo yameisha. Hutaki mwenyewe kuswali tarawih, hutaki kuswali swala yote mwenyewe, wewe wataka kupiga raka zako mbili kisha upige na witri yako moja, sawa sawa, hakuna matatizo. Lakini jaribu zile raka zako mbili, utafute ngaa aya ndefu ndefu. Mimi sikuhifadhi. Fungua msahafu, soma mwenyewe msahafu, fungua msahafu usome raka ya kwanza, kama utasoma juzu moja, juzu mbili, uwezo juzu tatu, urukuu, inuke usome juzu ya nne, mambo ya maisha yafaa. Kisha uinuke mwenyewe upige witri yako. Na atuambiwa Mungu atuambia inna Allah, Mtume atuambia inna Allah witrun, Mwenyezi Mungu ni witri, ahad yuhibbu alwitra, Mwenyezi Mungu apenda sana witri. Faautiru ya ahla alquran. Angalia tunavyopendwa. Mwenyezi Mungu ni witri, ni ahad, ni wahidun, mwenyewe hupenda witri, witri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu mwenyewe akaziumba witri na akaziumba Shafi'i. Ajabu Mwenyezi Mungu kuonyesha kudra zake. Mara nyingine jaribu upasue pojo, uzihisabu zile tembe zake, ima zitakuwa ni witri au zitakuwa ni Shafi'i, haiwezi kubadilika. Utazihisabu, pengine zitakuwa ni 10 tembe au zitakuwa ni 9 mfano, au 11. Jaribu kupasua wewe maharage wakati mathala shambani kwako, pasua lile ganda lake, utaona ima zitakuwa ni 7 au zitakuwa 8. Jaribu wewe mbazi, mathalani uko shambani kwako mbazi zishaiva, upasue lile ganda la mbazi, utakuta zile tembe za mbazi, ima zitakuwa ni Shafi'i, ima zitakuwa ni witri. Angalia mbingu, khalaqa sab'a samawat, Mola ameziumba mbingu 7 witri. Mwenyezi Mungu ameziumba ardhi 7 witri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, arshi ya Mola itabebwa na malaika siku hiyo thamania. Nini? Shafi'i. Yani ametumbia Mwenyezi Mungu Shafi'i, yani kuna zingine ni zitu za gawanyika na kuna vingine Mwenyezi Mungu biqadarati haziawanyiki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hahisabiki, Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Ndio Mola akataka kutumbia kudra zake, kutuonyesha kwamba yeye ni peke yake, akatumbia baadhi ya vitu zikawa ni witri na baadhi ya vitu zikawa ni Shafi'i. Mathalan, tuseme wewe au mimi nitakula leo, wakati nikila tuseme nitakula mikate ya mofa, ima nitakula miwili au Shafi'i au nitakula mitatu.
Na mkate wa mofa ule ule tembe zake mpaka wewe ukaupata ukawa ni mkate wa mofa, ima itakuwa zile tembe ni Shafii au ni witri. Ami nitakula ndizi, ima utakula ndizi moya, ndizi mbili, ndizi tatu. Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba yeye ni witrun, ndio akatuambia Mtume, inna Allaha witrun, Mwenyezi Mungu ni witri, yuhibbu alwitra, Mola apenda witri. Faautiru jamaa, swalini witri ya ahla alquran, enyi wasomi wa Qurani. Mara nyingine Mwenyezi Mungu hujalia mwezi ukawa ni witri, au ukawa pengine ukenda ukawa ni Shafii mathalan. Waweza mwezi ukafika 30, 30 ugawanyika 15 15, na mara nyingine mwezi umalizika kwa 29 witri. Kwa hivyo ima hazigawanyiki na ima hugawanyika, yote ni kuonyesha Mola kudra zake kwamba yeye ndiye Khaliq, yeye mwenye kuumba ni yeye Mola, hakuna muumbaji kumshinda yeye. Kila kitu akakuwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mpango wake. Ikiwa una mnazi wewe, jaribu pande kwenye ile nazi uzihesabu katika lile karara la nazi, ima utazipata ni nazi witri, ima utazipata Shafii, hakuna njia nyingine. Ikiwa mathalan wewe una mchungwa, machungwa yale yatazaa, ima yatakuwa ni witri machungwa yale bi qudratillah, au yatakuwa ni Shafii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika hisabu anayoipenda mwenyewe ni witri, ndio ikasisitizwa sana. Hii ni sunna ya witri, ndio Mtume akatuambia jamaa, fanyeni witri jamaa, swalini witri. Ikiwa wewe ni mzivu au mimi ni mzivu, siwezi kuswali raka nyingi, swali tatu. Mimi tatu siwezi, basi swali moja, soma mwenyewe qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Baada ya kusoma Fatiha, piga witri yako moya kalale, ili Mwenyezi Mungu yeye ni witri na apenda witri. Sasa atakuwa amelitenda jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipenda, na ukimfanyia Mwenyezi Mungu analolipenda, na yeye atakupatia unalolipenda wewe. Kila unachokipenda ukimfanyia Mungu naye apende chake, na Mwenyezi Mungu naye atakujazi kwa kuwa wewe umemfuata mtume wake. Inna Allaha witrun yuhibbu alwitra faautiru ya ahla alquran. Sasa ikiwa umetayamam wewe, piga witri zako raka tatu, piga raka tano, piga raka saba, piga raka tisa, mwisho witri unapiga raka zako 11, na utakuwa wewe tayamamu yako ile moya imetosheleza kuswali swala zako za sunna zote. Kisha akatwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au salatu mathalan au salata aljanaza, swala za janeza, ikiwa wewe lam yusalli bihi alfard, ikiwa umetiania istibaha mathalan sunna, ikiwa umetiania hiyo itakuwa tayamamu ile huwezi kuiswalia swala ya faradhi, waweza ukaswali swala za sunna kwa sababu mwenyewe hukutiania ya fardhi. Na wetu istibaha sunna sala, utakuwa mwenyewe umetiania yako. Athalithu mashu wajhi, lazima upanguse uso wako. Arabi masu yadayhi, lazima mikono yako ila almirfaqain, wende mpaka katika ziwili. Alkhamis wa tartib, ufanye tartibu, ufuatanishe kwa uzuri baina almashataini, baina ya yale mapukuso mawili ufanye tartibu, sio upige la kwanza kisha wende rudi. Hapana, fuata taratibu, fuata muwalat kwa uzuri. Je, wasunanuhu, suna za kutayamam ni ngapi? Watuambia wanawazuoni, atasmia, piga bismillah. Kwa nini? Kwa sababu Mtume atuambia kitu chochote ambacho hakikuanzwa na bismillahir rahmanir rahim huwa ni abtar, huwa kitu hiko ni kijiku, hakitimii, hakina uzuri. Chochote unachofanya anza kwa bismillahir rahmanir rahim. Ikiwa ukutumia bismillah mwanzo, kile kitu huwa kimepungua baraka. Kisha akatuambia Sheikh, wa taqdimu yumna, sunna tanguliza mkono wa kuvuli. Wa masu a'la wajhihi, Pale tunapoosha uso tunavua kofia, au mama huondosha hijab akatia mai kuanzia katika ghamam pale nyele za kiwingu pale mama zetu au wafti zetu wanapokata ngilishi zao katika uso. Sasa tayammum pia ni lazima uianzie hapo. Wa takhfifu al-ghubar, sunna lile vumbi la mtanga usijipake lingi wakati unapopiga ile dharba ya kwanza ile mikono yako ikukute kukute, vumbi lipungue. Walmuwalatu, na jaribu baada ya tartib uwe na muwalat, ufuatanishe. Ukipiga pigo la kwanza hapo hapo kisha upige na pigo la pili. Watafriqu lasabi, na wakati unapopiga ule mtanga hizi vidole zipambanue au vidole ziweke wazi mbali mbali. Wanazul khatimi, na ikiwa umevaa pete wakati unapopiga lile pigo hakikisha pete umevua, saa umevua. Ikiwa umefunga chochote katika vidole katika mkono ni wajibu wako uvue. Kisha akatuambia Sheikh, na wathania, yani katika lile pigo la pili, fi thania ndio itabidi uvue, uondoshe pete na uiondoshe mathalan ikiwa umevaa saa au umevaa chochote. Wayajibu nazu fi thania. Wa min sunanihi, na ukitaka sunna ambazo za kueleza tayammum, imraru yadi, ni lazima ule mkono upitishe kwa mkono mwenzake ala aludhi, katika kile kiungo, ndivyo inavyotayamamiwa. Wa mas'ul adudi, na panya wa mkono yani upeleke mpaka katika kiwi chako huku juu kabisa, kwa sababu Mtume akwambia tablughu alhilya min almu'min haythu yablughu alwudu. Hilya, lile pambo la Waislamu wanapotawadha, kila ukirefusha juu, wakati tukifufuliwa itakuwa kama wewe umejifunga spotlight katika mikono, una spotlight katika uso, spotlight katika miguu, kwa sababu siku ya Kiyama ni siku ya giza. Lakini wewe mwenye kutayammam, wewe mwenye kutawadha, wakati unapotawadha refusha uende juu kabisa, upite mara mafaradhi, na basi na ukitayammam tayammam namna hiyo hiyo. Wakati unapotia ule mtanga, jaribu uanze mwanzo wa nyee za kichwa karibu na uso, uvute mpaka chini ya kidevu vizuri, na wakati ukitia mikononi uvute mpaka katika panya wa mkono, ili siku ya Kiyama tukifufuliwa wale wenye kuswali, atuambia Mola, simahum fi wujuhihim min athari sujud, itakuwa wana alama za katika nyuso zao za zile athari za kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa ng'ara mikono yetu kwa sababu ya tayammum, kwa sababu ya udhu. Tablughu alhilya, husikilia pambo, min almu'min, atapambika Muislamu siku ya Kiyama, atang'ara, haithu yablughu alwudhu, namna panapokoma ule udhu wake. Kila ukirefusha juu, basi nayo utakuwa mwenye kupata nuru ala nuru. Wa adamu tikrar, tayammum tofauti na udhu. Udhu utakwenda mara ya kwanza, alafu mara ya pili, mara ya tatu utaosha uso, utaosha mkono wa kuvuli kwanza, mbili, tatu, mkono wa kushoto namna hiyo tatu tatu, kichwani maji mara tatu, miguu mara tatu, kila mguu mara tatu. Lakini tayammum haina kurudia rudia, ni dharban, pigo moja unapiga, alafu ule mtanga unautandua tandua au unaukukuta kukuta, kisha wapangusa katika uso na wapiga tena wapangusa katika mikono. Na kuna riwaya nyingine, pigo moja, piga pigo lako moja, pengine mtanga ni katiti mathalan, piga pigo moja, wapangusa uso na wapangusa mikono yako miwili, mambo yamekwisha. Uwe ni mwenye kuswali ili usitoe hujja kwamba mimi ya Rabbi ilikuwa hakuna mai, mai ilikuwa hayatoki. Wal istiqbal, na ni sunna Wakati unapomaliza, yani ushapata mtanga, ni lazima sasa istiqbal. Mwanzo tumeambiwa ni lazima utafute qibla kabla hujatayammam, kisha sasa istiqbal ni sunna ukiekea. Alafu akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa shahadatani ba'dahu, na uwete shahada mbili baada ushatayammam, kama namna tunavyoeta baada ya mtu kutawadha. Kuna dua wenye kutawadha huyeta ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Hii dua huombwa wakati ukimaliza kutawadha. Je, katika tayammum? Na watuambia wanawazuoni pia ukimaliza tayammum uwe utaileta dua kama hii, ni shahadatani, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hiyo uwete dua hiyo, kisha tuambiwa tumepata kidogo faida, usome na inna anzalnahu fi lailatil qadri mara tatu. Lao mtu atatawadha namna inavyostahiki tawadhu, yasipake mai tu, atawadhe kisawasawa. Lao mtu atatayammam namna inavyotaka sheria, kisha aziete shahadatan, kisha asome na inna anzalnahu, basi mtu huyo lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe atamtoa au atamtukua au atamfisha, dakhala aljanna, kiumbwa huyo ataingia katika pepo wakati alipotawadha, alieta shahadatani, kisha akasoma na inna anzalnahu fi lailatil qadri ila akhiri sura, au ametayammam akawa ni mwenye kuleta shahadatan, kisha akasoma inna anzalnahu. Basi mtu huyo, kwa sababu kufa ni wakati wowote, waweza ukatukuliwa, waweza ukatawadha, usiwahi kuswali ukafa na huku wasoma dua, basi ujue lao Mwenyezi Mungu atakutukua, basi wewe ni aljanna. Na Mtume atuambia man mata ala shay ba'athahu Allahu alayhi, mwenye kufa yule yangu, mathalan umekufa uko zako msikitini mwenyewe, umekufa mwenyewe umeshika mswahafu, umekufa mwenyewe umefunga, umekufa katika dhikrullah, umekufa katika salatu ala nabii, umekufa katika wewe mazuri, wafanya zuri, wenda zako msikitini, wenda zako madarasani, wenda zako kazini kwako, basi kifo kikutokea katika njia hizo, wewe min ahli aljanna. Mmoja katika wanawazuoni wa Masri, Abdul Hamid Kishki, sio huyu Kishki ambaye yeye hupenda kumuigiza Kishki marhum, sio ule Kishki ambaye yeye yule barobaro ambaye au yule mzee si mzee barobaro yuko Tanzania, yeye anaitwa Kishki. Kishki mwenyewe apenda kumuigiza Abdul Hamid Kishki. Abdul Hamid Kishki katika hutuba zake ilikuwa akimuomba sana Mola wake, Mola wangu, wakati ukichukua roho yangu ya Rabbi nitukue ilhali mimi niko katika sijda. Rabbi nasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Huyu ilikuwa ni bwana mmoja ni hatari kabisa. Wakati wa Jamal Abdul Nasir alimtia ndani huyo, basi tuambiwa ilikuwa ametiliwa, hatukumwona, tusikia tu katika tarikhi, ametiliwa jela kule mbwa mwitu. Basi wale mbwa mwitu walikuwa hawakumtafuna, au ikiwa ni jibwa yote, jibwa mwenye ndaa akitiwa kwa Abdul Hamid Kishki, kumbe ilikuwa ni walio tena walio Mwenyezi Mungu, kisha haoni kipofu maskini. Lakini mbwa jamaa wakifungua mlango wamuona Abdul Hamid makini, mbwa hawakumdara. Basi tukaambiwa kwamba ilikuwa ni mtu mkubwa sana, ndio dua yake ikawa ni mustajab, na ilikuwa huyu hamchi yoyote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa Jamal Abdul Nasir wakati akiomba dua zake Kishki, akimwambia Mola wake, Allahumma inni a'udhu bika min Misra wa firauniha, amtukana hata hajali. Allahumma inni a'udhu bika min Libya wa majununiha. Yani kwa mwenyewe dua zake ni hizo, hamchi mtu.
Ilikuwa wakati Said Bare, Muhammad Bare rais ambaye kwamba wa Somalia, aliposema sasa kuanzia leo ni lazima mirath mwanamke na mwanamume wawe sawa. Basi huyo alipopata habari Masri, alimwambia ya bar anta bari'un min aljanna, bari'un min Allah, wewe uko mbali na Mwenyezi Mungu, wewe mbali na pepo, wataka kubadilisha Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuambia lidhakari mithlu hadhi lunthayain, wewe wataka kumpa mwanamke ikiwa ni shilingi 1000 mume 1000 mke. Basi ilikuwa maskini huyo kwa kaseti shekhe, zikitembezwa kaseti zake ulimwengu mzima, na yeye akawa hachi. Basi kwa ukweli wake na uwali wake akamwambia Mola wake, Mola wangu, wakati ukiniondoa niondoe na mimi ilhali sajid, niko katika sijda. Tuambiwa huyu aliishi miaka 63. Sasa kesho atakufa, ilikuwa ni Alhamisi kupambaukia Ijumaa. Huyu bwana akalala. Alipolala akaota ndoto kwamba yeye amekufa, lakini aoshwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na baadhi ya masahaba fulani kina Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Mwenyewe aliota namna hiyo. Alipoamka akamwambia mkewe, akawauliza vijana zake, jamaa, ni mwajua sera ya mtume? Naam. Mtumi aliishi miaka mingapi? Wakamwambia, ya abati, ya baba yetu, mtumi sisi twajua aliishi miaka 63. Akamwambia watoto wake, abshiru, chukueni bishara, mimi leo nimetimiza miaka 63. Wanangu, kuna ndoto miota yana. Ndoto gani baba? Jana mimi nimeota nimekufa, lakini alioniosha ni Mtume sallallahu alaihi wa sallam na masahaba. Baba, usitoe ndoto hizo, ndoto mbaya mbaya. Wewe umetuambia kwamba Mtume ametuambia mtu mwenye kuota ndoto mbaya asiwaelezee watu, ikiwa amelala ubavu wa kulia abadilishe alale ubavu wa kushoto, kisha atemeteme mate na ile ndoto asimwambie mtu. Akamwambia ndoto mbovu bwana, hii mwenyewe ndoto ni ndoto njema, nimeipenda mwenyewe. Tumeambiwa ukiota ndoto mbovu wafukuzwa na majini, wafukuzwa na maburukenge, wafukuzwa na mayoro, wafukuzwa sijui na mandovu, sijui pale manyoka wakufukuza. Ndoto hiyo usimwambie mtu. Wewe badilisha, ukiwa umelala upande wa kulia badilisha wa kushoto, alafu teme mate upande wa kushoto, wala usimwambie mtu. Lakini nimeota naoshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, naoshwa na masahaba. Baba ambia ni hivyo hivyo, mimi mwenyewe hii ndoto imenifurahisha. Tuambiwa pale pale mke wake akampa chakula, alikuwa asubuhi, akanywa chai haraka haraka, kisha akaingia mwenyewe choni kutawadha, kwa sababu ilikuwa yeye ni khatib katika msikiti wake Masri. Msikiti wake zile hutuba zake mpaka shekhe ndio mapema, ukichelewa msikiti ushajaa kabisa. Jamaa wamngojea msikitini. Abdul Hamid Kishk akaingia mwenyewe haja, katawadha haraka haraka, akatoka akapiga rakaateni nyumbani kwake. Tumeambiwa jamaa, misikiti ikiwa imefungwa, haya majumba Mtume amesema msiyafanye majumba yenu ni makaburi. Jaribuni swala kuswali majumbani mwenu, tena hususwa hizi sunna. Akapiga maskini suna yake, ikiwa ilikuwa ni suna ya udhu au ilikuwa ni suna ya dhuha au ilikuwa mwenyewe sunna lillah, ajuae ni yeye mwenyewe na Mola wake. Piga raka ya kwanza akamaliza, akapiga raka ya pili, kasujudu sijda ya kwanza, ile sijda ya mwisho amwambia Mola wake subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Mola akaichukua roho yake. Jamaa wamngojea msikitini, wamngojea nyumbani, mbona baba yeo sijda ilikuwa ni mrefu, hata wakimshika inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, akafa wa huwa sajidun, amesujudu. Na wewe na mimi lao utakufa umetawadha mwenyewe kwa uzuri, au umetayamam, ushaweka mwenyewe mswala wako, Ushasoma inna anzalnahu fi lailatil qadri, umeisoma na ile shahadatani, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ukasoma dua, Mwenyezi Mungu akakitukua, akikutukua, itakuwa wewe mutta fi swala, mutta fi tahara, mutta fi dhikrillah. Mwanadamu ayua kila leo kuna siku ataondoka. Ni uzuri mwanadamu amuombe Mola aitukue roho yake mwenyewe, ikiwa uko kazini utafuta halala tayyiba, atukue roho zetu ikiwa katika swala, atukue roho zetu ikiwa mathalan tuko majumbani mwetu, korona imetuweka ndani, lakini ukawa wewe na mimi tasoma Qur'ani, tamswalia Mtume, dhikrullah, taswali tarawih au sura zozote, wakati usiku ukiwa Mwenyezi Mungu akikutukua utakuwa wewe umekufa, na huku ushamwambia Mola wako ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na yote man mata, mwenye kufa na ulimi wake ukawa umemtaya Mwenyezi Mungu, atafufuliwa katika lile ambalo kwamba alufilia. Akatuambia wanawazuoni wa fiqh, mathalan waman lam yajid maa, mtu hakupata mai kabisa, wala turaban, hakuna mtanga shekhe. Mfano tu mji wote ni sibiti, tunasema mfano, hakuna mtanga, mai yamekatwa, hakuna mai kabisa, mai ya pwani yamekauka ya visima, na ile nchi ulioko wewe ni flow tupu, hakuna mtanga. Je, wewe Muislamu utafanya nini? Watuambia wanazuoni, wallahi dini yetu ni mzuri. Swalla alfardha wahda, ataswali swala yake ya faradhi, kisha akipata mai wa aada, atarudisha. Lakini lao umeswali swala yako ya faradhi bila ya udhu, bila ya tayammum, Mola akakutukua katika sijda, wallahi umekufa wewe, swala yako iko sawa kabisa, na wewe ni moya kwa moya wenda kwa Mola wako. Na wakati watu wakifufuliwa, kuna watu watafufuliwa na huku Allahu akbar, Allahu akbar. Kuna watu watafufuliwa la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, na kuna watu watafufuliwa na huku wenyewe hufanya biashara zao, kwa sababu wao ni biashara kwenda tu, humsahau Mola wao. Lakini kuna watu watafufuliwa huku wasoma Qur'ani, kuna watu watafufuliwa huku wasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Mmoja ni huyu Sheikh Abdul Hamid Kishki, mwanachuoni mkubwa wa mui wa Misri. Inshallah Mwenyezi Mungu nasi atufishe katika sijda, atufishe na huku twamtaya Mwenyezi Mungu, atufishe majumbani mwetu na huku twasoma Qur'ani, twaleta dhikrullah, twamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa ndio uchache tumeeleza fiqhi kwa uchache, na ikiwa kuna pahali nimekosea, na waomba ndugu zangu nirekebishe, kwa sababu mwanadamu si kamili, mkamilifu ni Mola subhanahu wa ta'ala. Sasa tuingia kueleza ashabi nabii sallallahu alaihi wa sallam. Leo tumueleza Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, yakhluqu Allahu ma yasha wa yakhtar, Mola huumba namna anavyotaka. Huyu Mwenyezi Mungu alimuumba nahif, mwembamba kabisa, kisha kasir, mfupi. Tuambiwa alikuwa ni dhiraa 3. Ikiwa utaketi kwenye msikiti wako au nyumbani kwako umeketi tahiyatu au umeketi mwenyewe soma Qur'an, basi ilikuwa ndio urefu wa kimo chake. Ndio mpaka katika vita, katika jihadi ya kenda huyo akimwambia Mtume, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu ameniumba hali hii, akifungwa upanga, upanga ni urefu kumshinda yeye mpanga mrefu. Sasa akipita kwenye farasi upita kwa upande wa pili, tumbo la farasi halimdari. Sasa atapigana yeye huyu. Akaambiwa na Mtume, wewe ukiwa katika jihadi zunguka zunguka, ukimwona kafiri ameanguka utaataa chini, tukua kisu umkate kitwa, itakuwa leo utapata thawabu za jihadi. Kwa sababu Abdallah, hali namna alivyokuumba Mwenyezi Mungu ni hiyo, pita kwenye kiti wewe. Basi atuambia Abdullah bin Mas'ud, atuambia Mtume, huyu ndiye awalu tarikhi, atuambia awalu man jahara bil Qur'an, huyu ndiye mtu wa kwanza alokwenda kuisoma Qur'ani amama almushrikin, akenda akawasomea.
Baada nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha Mtume akamsifu sahaba huyo kwa namna alivyokuwa akisoma Qur'ani kwa utaratibu, kwa uzuri, kuzipatia hukuki zake za tajwid. Mtume akatwambia, man sarrahu, yoyote mwenye kumfurahisha yeye limfurahishe, an yaqra alquran, aisome Qur'ani ratban, aipate mbiti mbiti, kama nazal, haikutiwa katika friza, aipate kama Jibrili alivyonisomea mimi. Falyaqra, basi asome ala qiraati ibni ummi abdi, asome kwa qiraa cha huyu Abdullah bin Mas'ud. Jina lake lingine lilikuwa kiitwa Ibni Ummi Abdi, lakini jina lake hasa ni Abdullah bin Mas'ud. Ukipata Qur'ani yake kwa qiraa chake tu akikisoma, basi utaipata Qur'ani ratban, mbichi mbichi. Abdullah bin Mas'ud ilikuwa ni kijana anza kuinukia tahta albulugh, wakati amepewa kutunga tunga mbuzi na tajiri yake. Bahati mzuri akapambana na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kule mashambani, mwenyewe atunga tunga mbuzi, wakamwendea wakamwambia, tupe nasi mbuzi mmoja. Hawajui mbuzi wa watu bwana. Akamwambia yeye mwenyewe hayuko bwana, siwezi kutoa mbuzi kabisa. Basi tupe na sisi maziwa. Atawapa vipi maziwa? Mbuzi hawa si wangu bwana, mimi nawatunga tu, lakini mwenyewe hayuko. Hata kama mwenyewe hayuko, lakini ni makosa kabisa. Akakataa. Mtume akamwambia, basi tutafutie mbuzi ambaye kwamba hana maziwa, nipatie mimi nimtoe maziwa. Abdallah akajua salala, mbuzi hana maziwa kweli atamtoa maziwa? Watanimpe mbuzi ambaye kwamba hayazaa, hawezi kutoa maziwa, na ikiwa atayatoa basi maziwa yale itakuwa hakuyatoa kwa huyu mbuzi, ina maana itakuwa maziwa yametoka kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Akamwambia haya, mbuzi huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mola wake, akashika matiti ya yule mbuzi ambaye hana maziwa. Abdallah akashangaa. Mtume akamwambia Abubakar Siddiq, hela nitia, tafuta jiwe. Kapatikana jiwe ambalo lina kama mvungu. Mtume akasoma dua, Abdallah ashtuka, aona maziwa tiririka meupe. Huyu ni mtu gani huyu? Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam fashariba, Mtume akanwa, akampatia na Abubakar, kisha akampatia na Abdallah anwe, na Abdallah akanwa, akinwa ni maziwa. Akamwambia, anta rajul man, wewe nani wewe? Kwa nini unifundishi na mimi dua hii nikaisoma? Akamtua akamwambia, wewe bado bwana, ngoja Abdallah, wewe kuna wakati utasoma madua kwa kweli wewe. Akamwambia, anta nabiyu, wewe ndio huyo mtume? Tumwambia naam. Pale pale Abdullah bin Mas'ud aliporudi nyumbani, aliporudisha wale mbuzi, akamwambia ule bwana, sitaki tena mimi kutunga mbuzi zako, au sitaki tena kabisa kuwatunga mbuzi wako. Mimi sasa niko kwa Mola wangu, ana aslamtu, mimi nimesilimu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimepambana na mtu rajulun mubarakun, wallahi mtu ambaye kwamba mwenye baraka, nimeona maajabu kabisa. Abdullah bin Mas'ud akawa ni mwenye kusilimu. Na siku moja huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma kwenda kumkatia mswaki. Basi akapanda katika mti wa mswaki, maguu yake yalikuwa ni membamba kama mfano wa mshumaa, mishumaa membamba. Jamaa wakawa humteka baadhi ya sahabu zake. Mtume jamaa, mwateka miundi ya Abdullah bin Mas'ud, mwateka miundi yake, wallahi yana uzito inda Allah min jabal Uhud. Msifanye matezo, usimuone ni membamba tu kimaumbile, huyu ni mtu mkubwa, basi ni miundi yake ambayo mwaiona membamba kama mirija au kama hizi pipe za mishumaa au kama pipe za mifereji zile nyembamba. Huyu wallahi miguu yake ina thamani mbele za Mwenyezi Mungu kushinda Jabal Uhud. Huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ikawa hana hodi, yeye ndiye humbebea Mtume sallallahu alaihi wasallam maji yake ya kutawadhia, yeye ndiye ambaye humtukulia Mtume mswaki, yeye ndiye ambaye kwamba humbebea Mtume sallallahu alaihi wasallam viatu. Viatu Abdallah, Mtume akiingia msikitini, Abdallah huzitia kapani. Mtume akitaka kwenda haja, Abdallah pale pale humletea mai. Mtume akitaka mswaki ni Abdullah bin Mas'udi ndio ambaye kwamba ilikuwa kazi yake ni hiyo. Ni mdogo kwa kimaumbile, mwembamba, lakini ni mkubwa kwa mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ana thamani kubwa kabisa. Abdullah bin Mas'ud siku moja ilikuwa yuko zake msikitini, Mtume hayuko. Abdullah bin Mas'ud akaenda msikitini akawa yuwaomba dua, akaomba dua. Mtume bahati mzuri akatokea yeye na Saidina Abu Bakar as-Siddiq na Saidina Umar bin Khattab. Mtume akawa yuko nyuma ya Abdullah. Abdullah hana habari, aomba dua, Mtume ndio huitikia, lakini polepole, amin amin. Mtume akuitikia amina yako wewe, si minal faizina wewe. Mtume akaitikia amin amin amin, bila ya Abdullah ibn Mas'ud kujua. Usubuhi Saidina Abu Bakar na Umar anambia Abdullah, bakhtak ams, wallahi jana wewe umepata bakhti kubwa. Kwa nini? Anambia pale ulipokuwa ukiomba dua wewe, zile dua zako Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yuko nyuma, hukuombe huitikia amin amin amin. Mtume alimwambia Abdullah bin Mas'ud, ya Abdullah, hela nisomea nami Qur'ani. Abdullah akamwambia, ya Rasulullah, vipi nitakusomea wewe na Qur'ani Mwenyezi Mungu amekuteremshia wewe? Mtume akamwambia, la, mimi napenda kuisikia kwa msomi anisomee nisikie. Abdullah bin Mas'ud akamsomea sura yenyewe, aya yenyewe ikaenda mpaka ikasikilia, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Itakuwa hiyo Muhammad siku ambayo tutaeta kila mtumi, kila umma na shahidi wake. Tutamleta Nuh, tumlete Adam, tumlete Idris, tumlete Ibrahim, tumlete Musa, Isa, tuwalete mitumi 124,000, na kila umma una shahidi wao. Na wewe mtumi tukuweke siku hiyo, tukuweke mbele, wewe ndio shahidi wa umma wote uliopita. Pale pale Abdullah akimwangalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, faidha ainahu tadrifan, mwida mwana Mtume Ali amwambia Abdullah, hasbuk hasbuk hasbuk, tosha Abdullah, usende tena mbele, sababu kipande cha aya ilikuwa ni aya kali sana. Mtume hakuwaona kina Musa hayyan, alikwenda kuwaona kwa arwah, wakati alikuwa kwenda jiha, alikuwa kwenda wapi? Mbinguni, Miraj. Sasa hakuwaona ummati wake, atawatolea vipi ushahidi? Sasa aya ikasema hapana, itakuwa namna gani Muhammad? Siku ambayo tutaleta kila umma na shahidi wake, tukulete wewe ala haulai shahida. Abdullah akimwangalia Mtume, amwona Mtume walia, amwambia Abdullah, hasbuk hasbuk. Abdullah bin Mas'ud alimwambia Mtume, ya Rasulullah, hawa kina Utba, kina Shaiba, kina Abu Jahal bado hawajaisikia Qur'ani. Qur'ani sisi twaisoma kwa siri siri. Mimi nitakwenda inshallah inda al-Kaaba, kwenye al-Kaaba nende niwasomee Qur'an. Tuomba ya Abdullah, usende, hali yako ni hiyo. Kuna yule mkorofi Abu Jahl, mtu wa Mwenyezi Mungu amempa afya kubwa sana, kibonge bonge, mkono wake akikupiga kofi kama uliopigwa na ratili 10. Ya Abdullah, usende bwana. Abdallah, nitakwenda. Abdullah, usende mwanangu. Ya Rasulullah, watanipijwe na mimi ngali nimepigwa kofi kwa ajili ya kuitoa Qur'ani kalamullah, watu wasikie. Tuambie usenda, watanenda ya Rasulullah. Abdullah ambaye nenda. Abdullah bin Mas'ud akenda na wale minyenye yote ya Kikureshi iko katika Al-Kaaba. Abdullah bin Mas'ud akenda, bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Kaisoma Abdallah kwa uzuri, ratban, mbichi mbichi, ila akhir sura. Abu Jahl akasema, manitali manil khari, nani anasoma, nani aliyotuletea maneno ya Muhammad huyo? Amwangalia angalia, ni mfupi sana, akipiga piga mato, ni huyu mtunga mbuzi amekuya kutusomea istizaa nyimbo za Muhammad. Basi katika makafiri wote hakuna aliyojasiri kumfuata Abdullah bin Mas'ud isipokuwa ni Abu Jahl. Alikwenda shekhe, fawakazahu, kamkaza kofi maskini na mashikio, akamtoa damu, madamu akatiririka Abdullah. Abdullah bin Mas'ud akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa yabki, yuwalia. Tuambia, ya Abdullah, ma yabkik, kitu gani kilichokuliza Abdullah? Ambia Aba Jahl wakazani wakzatan, amenipiga kofi la nguvu, ndio damu za tiririka, amenipasua kibofu cha masikio. Rahimahullah. Mtume basi nilikwambia Abdullah, ambia la ya Rasulullah, na la utaniruhusu inshallah kesho nitakwenda tena. Hoja alikuwa haogopi yeye. Pale pale baina Mtume na Abdullah wazungumza kwamba Abdullah damu za mtiririka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpenda Abdullah bin Mas'ud, Jibril pale pale akaingia akamwambia, ya Rasulullah, inna rabbaka yuqri'uka salam, Mola wako akusalimia. Mwida Jibril shaka akateka Jibril. Jibril kawa huteka. Tuambia, ya Jibril, atadhaku Abdullah bin Mas'ud yabki, wewe wateka na Abdullah yuwalia. Ambia ya Rasulullah, mimi simteki Abdullah kwamba yuwalia, nateka Abdullah na yeye kuna siku na yeye atarevenge, yeye kuna siku atalipa kisasi kwa huyu huyu aliyompiga kofi. Sasa atakaye tutawata hapa, tuangalie kesho inshallah. Abdullah bin Mas'udi alilipiza pale alipopigwa kofi na mal'un Aba Jahl. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila hadrat.